Kwa majina anaitwa Chrisogon Vitalis Shayo, ni bwana shamba na mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya Hot Germinate Farms. Tunapatikana Morogoro mjini. Tunajihusisha sana na shughuli mbalimbali za kilimo ambazo zinakita kwenye kutoa huduma kwa wakulima wa maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunajihusisha na uzalishaji wa miti ya matunda, tunafunga mifumo ya umwagiliaji hasa drip irrigation system. Tunatengeneza mabwawa ya kuvunia maji ya mvua pamoja na huduma nyingine kulingana na mahitaji ya mkulima. Hapa kwenye shamba letu tunaelezea mfumo maalum wa kumwagilia shambani, yani drip irrigation system, ambayo unaweza kuitumia kwenye mazao mbalimbali kama matango, nyanya, pilipili hoho, pilipili mwendokasi, mahindi, maharage na mazao mengine, hata kwenye miti ya matunda kama parachichi, papai, chungwa, chenza, ndimu, limao na mazao mengine kama hayo. Unachokiona hapa ni mfumo wa umwagiliaji kwenye mazao ya mboga mboga. Hapa tuna matango, tuna nyanya, tuna pilipili mwendokasi. Kwenye mfumo wa umwagiliaji wa drip kwenye mboga mboga, tunazo material tofauti kulingana na zao ambalo unapanda na mfumo ambao unataka upangilie shamba lako. Kwa mfano hapa tumetengeneza matuta ya double rows na tumefunga drip mbili mbili kwenye kila tuta. Drip tulizozitumia hapa zina sentimita 30 kutoka tundu moja mpaka lingine. Lakini mazao mengi tuliyopanda yanapandwa kwa sentimita 60 kutoka mche mmoja mpaka mwingine. Kwa hiyo tumekuwa tukiruka shimo moja. Ila drip zipo za sentimita 20, 30, 60 ambazo ndio tunazitumia kwenye mazingira yetu na mazao ambayo tunalima. Kwa hiyo ukihitaji huduma hii ya drip unaweza kuipata kwetu, na material pamoja na installation zote unapata huduma hiyo kwetu. Sasa ni kwa nini ufunge drip? Cha kwanza, drip inakusaidia kurahisisha kazi ya umwagiliaji kwenye shamba lako. Kwa sababu kwa mfano hapa naweza nikaja asubuhi nikawasha, nikafungulia maji kutoka kwenye chanzo, yakaja yakaingia kwenye system. Ndani ya dakika 45 nakuwa nimeshamaliza kulimwagilia shamba langu. Kwa hiyo ina save muda na inarahisisha umwagiliaji. Faida nyingine kwa nini utumie drip ni kwamba unamwagilia eneo husika peke yake. Kwamba unapokuwa unamwagilia shamba lako hili, unamwagilia pale kwenye mimea, haumwagilii eneo lote. Kwa hivyo unatumia maji kiasi kidogo. Kwa wale ambao wanatumia maji ya bili watakuwa wananielewa zaidi kwamba kusave maji kuna faida gani. Faida nyingine ya kutumia drip ni kwamba shamba lako linakuwa smart. Hata unavyoliona shamba hili, mpangilio wake kidogo ni mzuri kulinganisha na mtu ambaye hatumii mfumo huu wa kumwagilia. Pia unapunguza ile kufanya palizi mara kwa mara kwa sababu haumwagilii shamba lote. Kwa hiyo majani yanaota maeneo ambayo maji yanafika na inakuwa ni rahisi kulipalilia shamba lako. Hizo ni faida chache za kutumia drip, lakini pia unaweza kutumia drip kuweka mbolea shambani. Kwenye zile mbolea ambazo zinachanganyika na maji, unaweza ukachanganya kwenye source ukafungulia maji yakaenda pamoja na mbolea. Hizo ni faida za kutumia drip irrigation system. Unapokuwa unataka kufunga drip irrigation system, unaweza kulima mazao tofauti. Unaweza ukalima nyanya, inafanya vizuri sana kwenye irrigation system ya drip. Unaweza ukalima matango, pilipili mwendokasi, unaweza ukalima pilipili hoho. Kwa wale ambao wanalima Chinese, wanalima cabbage, ni mazao ambayo unaweza ukatumia ukamwagilia kwa kutumia drip. Pia kwenye miti ya matunda, kwa mfano unalima parachichi, ukifunga irrigation system ukawa unamwagilia kile kipindi cha kiangazi, inaongeza mavuno yako zaidi ya mara moja mpaka mara moja na nusu. Kwenye mapapai, kwenye miembe, kwenye chungwa, kwenye ndimu, kwenye limao, hivyo hivyo. Drip irrigation system inakusaidia kuimarisha na kuongeza uzalishaji kwenye shamba lako. Sasa ili uweze kuwa na mfumo wa drip irrigation shambani, Unatakiwa kuwa na vitu kama, cha kwanza kabisa ni chanzo cha maji. Unaweza kuwa na kisima au unaweza kuwa na reservoir ambayo umevuna maji ya mvua, au unaweza kuwa na mto karibu na shambani kwako. Cha kwanza ni chanzo cha maji. Kitu cha pili ni shamba lako ambalo limekaa vizuri, haliko kwenye mwinuko mkali. Kitu cha tatu, uwe na, kama unatoa kwenye source ya mtoni au kwenye reservoir, lazima uwe na pump kwa ajili ya kupush maji kuja kwenye mfumo. Au unaweza kuwa na tenki ambazo umeziweka juu, tukatumia pressure ya gravity kufunga maji shambani kwako. Kwenye kufunga irrigation system ya drip, gharama zinatofautiana kulingana na shamba lako limekaaje. Kuna shamba ambalo linahitaji vifaa vingi zaidi na kuna shamba ambalo linaweza likaingia vifaa vichache na performance ikawa nzuri. Kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya gharama zikatofautiana ni location ya shamba lako, namna ya kufikisha vifaa, namna ya kufika shambani, gharama zinabadilika lakini sio kubwa. Kwa hiyo gharama zinatofautiana kidogo sana kutoka shamba moja mpaka lingine. Unapokuwa umetumia drip pia inakusaidia kujua umeweka miche mingapi shambani, na mche uliokufa ni rahisi kurudishia, kwa sababu ukipita kabisa unaona lile gap na unaona kuna tundu ambalo lilikuwa linatakiwa limwagilie mmea mche na huo mche haupo. Kwa hiyo ni rahisi kufanya replacement ya miche yako. Kwa hiyo inakusaidia kujua kabisa nina idadi fulani ya miche, hiyo itakusaidia ku maintain mavuno yako, kwa sababu unapopanda miche ya kutosha ndio unapata mavuno ya kutosha. Miche inapopungua au inapokufa na huna taarifa na hujafanya kurudishia, hiyo itakupunguzia mavuno na baadaye utakuwa umeenda tofauti na mipango yako ambayo ulikuwa umeiweka shambani.